Ijumaa wiki hii taarifa za kifo cha rapa mkongwe DMX zilitangazwa na familia yake baada ya rapa huyo kuwa kwenye koma kwa wiki tangu alazwe White Plains Hospital huko New York baada ya kujioverdose na madawa kulevya na kupelekea kupatwa na matatizo ya moyo pamoja na ubongo. Rapa huyo aliaga dunia akiwa na umri wa miaka 50. Hatupo naye, lakini muziki wake utaishi milele. Mara ya mwisho enzi za uhai wake alifanyiwa interview na kipindi cha Drink Champs. Hii ni podcast show na pia hupatikana kupitia Revo TV. Rapper DMX alitangaza ujio wa album yake mpya ambapo alitaja baadhi ya wasanii ambao ameweza kuwashirikisha humo ndani, akasema kuwa ana collab na marehemu Pop Smoke, Lil Wayne, Snoop Dogg, Alicia Keys pamoja na Usher. Mwaka wa 2019 The Late DMX alisign deal na Def Jam Records na tayari alikuwa ameingia studio kuandaa album hiyo, na mwaka huu Swizz Beatz alithibitisha kuwa anafanya kazi na DMX na kuwa amerenew deal na Def Jam, hivyo Mungu akipenda vitu vizuri vitakuja toka kwa rapper huyo ambaye mwaka huu alianza kuipromote na kuengetoka mapema kwani ipo tayari. Mara baada ya kifo chake, mmoja ya memba toka Ruff Ryders aitwaye Darren Dendane alipokuwa akihojiwa na Five Sport alisema kuwa tangu corona ichukue nafasi mwaka jana, DMX alikuwa studio busy kuiandaa albamu yake. Licha kuwa kwa sasa yupo hai, ila muziki wake utabaki na kuwa itakuwa ni moja kati ya album bora na kubwa kuwahi kutokea na ni classic album. Pia meneja marehemu DMX aitwaye Craig Broadhead aliongeza kuwa atahakikisha album hii anaipromote na kuipush kwa nguvu zake zote. Mara ya mwisho The Late DMX kuachia album enza uhai wake ilikuwa ni mwaka 2012. Album inaitwa Undisputed na bado haijajulikana album hii itaitwa jina gani na ni lini itatoka, lakini itaachia mwaka huu kama ilivyokuwa imepangwa na The Late DMX mwenyewe. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man Jacob Medekzedek.